Au anzie 21. 21 hiyo aya sura ya 18. 11 Hesabu. Na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa urithi wao badala ya huo utumishi wa watumikao, maana ni huo utumishi wa hema ya kutania. 31. Aya 31. Nanyi mtakula hayo kila mahali, ninyi na watu wa nyumbani mwenu, kwa kuwa ni thawabu yenu badala ya utumishi wenu katika hema ya kukutania. Kile kialama umekiona nilichokuwa nakielezea? Eh? Eh? Umekiona? Haya, kimetuambia twende wapi? Itazame hiyo 18:31. Inakwambia uende kitabu gani kingine? Eh? Eh? Mimi hapa ninaambia sura ya 18 aya 31 inaambia twende Mathayo 10:10. Inatuambia twende Luka 10:7. Inatuambia twende Korinto 9:13. Inatuambia twende Korinto 12 mstari 13. Inatuambia twende Galatia 6:6. Inatuambia twende Timotheo 5, Timotheo wa kwanza 5:18. Inatuambia twende Thesalonika wa kwanza 5:12 na 13. Si ndio?
Amen.
Eh?
Amen.
Je, tuifuate?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Tuifuate?
Ndio.
Mbona wengine mmenyamaza? Tuifuate?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mgeukie jirani yako. Hebu tufuate mwongozo huu. Haleluya. Haya, twende sasa kwenye Mathayo 10:10. Twende. Twende kwenye Mathayo 10:10. Maana msije mkasema, mchungaji anatunania hapa. Si ndio? Eh? Unajua mchungaji mzuri na mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Yaani kuwaambia kweli. Haleluya. Sasa tuangalie Mathayo 10:10 inatuambia nini? Mathayo 10:10, si ndio? Eh? Haya, twende Mathayo 10:10. Aliyepata na nisaidie. Au mimi nisome kwenye mic. Mathayo 10:10 tumeiona? Eh?
Amen.
Haya, Mathayo 10:10 inatuambia hivi. Yaani maana ya lile andiko la Hesabu 18 mstari wa 31. Inatuambia hivi. Wala mkoba, ukianzia 9 inasema msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu. Hawa ni wale mitume wa Yesu. Amen.
Amen.
Sasa nawauliza, mitume wa Yesu walitolewa wapi? Na Yesu aliwatoa wapi? Yakobo, Petro, Yohana, Yuda wa Alfayo, haleluya, na Yuda wa Zelote.
Amen.
Walikuwa ni wavuvi. Amen. Pamoja na Filipo. Walikuwa ni wavuvi. Mathayo huyu alikuwa ni mtoza ushuru. Alikuwa ni TRA. Mathayo huyu alikuwa ni mtoza ushuru. Alikuwa ni mtoza ushuru huyu. Aliacha kazi. Haleluya.
Amen.
Petro, Yakobo na Yohana, Yakobo na Yakobo Alfayo na Yuda wa Zelote na Filipo walikuwa ni wavuvi. Wakaacha kuvua. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Swali linakuja. Wameenda kwa Yesu?
Kwa Yesu.
Watakula nini? Watavaa nini? Watalala wapi?
Sawa?
Amen.
Na ndio maana hapa anawaambia hivi. Hapa amewatuma wakahubiri. Kwa hiyo anawaambia hivi, msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu. Maana yake ni hivi, Bwana kama akikutuma kwa ajili ya kufanya kazi yake, yeye anajua namna ya kukulisha. Mungu, nisikilize, Mungu hataki kutegemea kazi yako wewe. Yaani hataki kufanyaje? Kutegemea kazi yako wewe ndio uhudumie kazi yako.
Kazi yake.
Sijui kama umenielewa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yaani hivi Mungu hakutegemei wewe katika kazi zako na mapato yako ndio uhudumie kazi yake.
Amina. Amina.
Bali yeye anajitegemea mwenyewe kukuhudumia wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa angalia mstari wa 10 unasema, wala mkoba wala mkoba wa safari wala kanzu mbili wala viatu wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho. Sasa mbona mimi sina nguo? Mbona mimi sina viatu? Mbona mimi sina hela? Sasa nitaendaje kufanya kazi ya Mungu? Si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kama Bwana amekutuma, haleluya, yeye anajua wewe utakula nini.
Amen.
Amina.
Huko anakokutuma kuna watu ambao Mungu ameweka kwa ajili yako. Kwa hiyo usijiulize ulize, usihangaike hangaike. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio maana Yesu aliulizwa na mitume wake wale wavuvi walioacha. Wakasema, Bwana, sisi tumeacha vyote, tumeacha mashamba, tumeacha wake zetu, tumeacha vitu vyote, baba na mama, tumeacha vyote tukakufuata wewe. Tutapata nini? Yesu akajibuni, hakuna mtu aliyeacha baba, mama, mke, mashamba, mali asipate mara 100 katika ufalme wa Mungu.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amina.
Sasa kama mitume hawa wangelikuwa ni kwamba wanatakiwa kufanya kazi ya Yesu na huku wanatakiwa tena wafue, wangeweza? Wasingeweza. Usitumikie mabwana wangapi?
Wawili.
Wawili. Kwa hiyo kwamba anasema mtendakazi anastahili posho Maana yake kwamba hivi kila anayefanya kazi anastahili kupata nini?
yake.
Posho yake.
Amen.
Ngoja, wangapi mnafanya kazi hapa? Usiogope kama unafanya kazi. Haleluya.
Amina.
Kuanzia leo nenda kwa mwajiri wako, kamwambia leo mimi nafanya kazi bure.
Amina.
Sawa? Nenda kamwambia kuanzia leo mimi nafanya kazi Bure.
bure.
Wangapi wanafanya biashara? Anauza, ananunua na kuuza. Wangapi? Anayeuza na kununuwa, anayenunua na kuuza. Wangapi? Sasa kuanzia leo, kesho si Jumatatu, eh? Nenda kanunue alafu katoe bure.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu unaponunua na kuuza, maana ile ndio sehemu ya kazi yako, unataka upate nini?
Faida.
Faida ambayo inaitwa ujira.
Amen.
Kwa hiyo wewe unapofanya kazi ndio posho yako iko pale. Haleluya. Mara nyingi napata malalamiko hapa, bosi wetu safari hajatulipa. Si ndio?
Swali, na mimi hapa nafanya kazi, sifanyi kazi?
Nafanya
Je, nastahili posho yangu?
Ndio.
Mbona mpige makofi?
Amen.
Sasa angalia utofauti uliopo ni hivi. Huyu mwajiri anayekupa kazi mnawekeana mkataba, sawa?
Ndio.
Kwa namna ya malipo yako yatakavyokuwa mwisho wa mwezi au kwa wiki, si ndio? Eh?
Amina.
Na hatimaye kazi zikizidi, unapata allowance huko, unapata bonus huko, si ndio? Eh? Unapata overtime huko, si ndio? Haleluya!
Amen.
Yaani yanakuwa ziada ya yale masaa yaliyo katika mkataba. Sasa mchungaji, mhubiri anayefanya kazi ya Mungu, ni wapi kuna mkataba na Mungu? Eh? Upo kwamba Mungu anakuambia mimi nitakulipa hivi? Ndio maana anasema anastahili posho. Mtumishi wa Mungu hana ajira, bali yeye anapata nini? Posho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe wakikufukuza kazi, si ndio? Wakikufukuza kazi unaenda kudai nini? Si mafao yako? Sasa nakuuliza swali. Hivi Mungu akikufukuza kama mimi hivi sasa, si mchungaji, alafu ananifukuza kanisani, unaenda kudai mafao? Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hakuna mkataba mlioandikishana na Bwana kwamba wewe utalipwa, hakuna. Sasa basi, wewe sasa usipotimiza kutoa kadri ya neno la Mungu linavyosema, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu ndio sasa atakuwa mkali kwako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngoja tuangalie ile ile maandiko yanatuambia, tumesoma Mathayo 10:10. Andiko lingine imesema twende wapi? Eh? Luka
Luka 10:7.
Luka 10:7. Haya twende Luka 10:7. Shikilia wewe. Luka 10:7. Tuiangalie. Luka 10:7. Inasemaje Luka 10:7? Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Msihame hame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Ndio maana unakuta wachungaji wakiona, ndio maana unakuta hizi habari ya kusema njooni mbarikiwe, njooni mbarikiwe, maombezi, toa kitu fulani pale, ukipeleka huduma fulani, toa kitu fulani pale, kwa sababu ni kwamba hivi wakisema wasubirie watu walete kwa ridhaa yao, kwa kupenda, mwanadamu ni ngumu sana kutoa kwa hiari. Ndio maana wanawatoza vile kwa ugumu wa mioyo yao. Lakini mtu ampendaye Mungu, Bwana Yesu apewe sifa, anatoa.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni kwamba hapa nakwambia 10, Luka 10:7 kwamba mtendakazi anastahili kupewa ujira wake, msihamehame. Ah, Bwana, mimi nimekaa kwenye kanisa fulani, lile kanisa la ni jehanamu, watu wa mahali pale wagumu kutoa kama nini. Sikiliza, ni hivi, usiweke akili ya kutegemea watu kutoa.
Kutoa.
Sasa wewe unategemea watu kufanyaje?
Kutoa.
Kutoa. Wewe unatakiwa umwambie Mungu, Bwana, kazi ulionipa. Haleluya.
Amen.
Ona kundi hilo, nachunga lakini si hakuna maziwa, nachunga lakini hakuna kitu. Mungu.
Kufungua ile mioyo. Wewe sasa unamwambia Mungu ashughulike na mioyo ya watu, lakini huku ukivumilia na huyo mmoja anayetoa. Haleluya.
Amina.
Unapoendelea kuomba, unapoendelea kumwambia Mungu na kwa uaminifu wako, kesho anafunguliwa huyu, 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 kisha wanafunguliwa wote.
Amen. Amen. Amen.
Wewe utakamua maziwa mpaka ndoo inajaa na kumwagika.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Amen.
Amen.
Lakini ukiangalia tu kwamba ndio maana Yesu akasema mchungaji wa mshahara, kondoo sio mali yake.
Amina.
Hivi ningekuwa mchungaji wa mshahara ningekaa kanisani?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Angalia mstari wa 8 unasema, nafikiri hapo imeishia hapo hapo. Hapo pameongezeka si 7. Maanake ya mwisho amesema hivi, mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Huo ujira anapewa kutoka wapi? Haleluya. Bwana Yesu alikuwa amefanya kazi duniani, si ndio?
Amen.
Pamoja na wanafunzi. Alikuwa anafanya kazi. Wanafunzi wale tena walienda kuvua.
Hapana.
Alikuwa anakula. Pesa alikuwa anapata wapi? Alikuwa na mfuko wa sadaka, ambao mfuko ule alikuwa anatembea nao nani? Yuda Iskarioti. Na alipewa kwa makusudi kwa sababu alijua ana roho ya wizi. Kwa hiyo walipokuwa wanafanya ile kazi kwenye ule mfuko, lile mfuko lile, watu wanakuwa wanatia zaka zao mle, sadaka zao mle, shukrani zao mle. Unaona, wanatoa mle. Mnakumbuka Yohana 4, Yesu alipofika pale kwenye kisima kule Samaria, yule mwanamke alimkuta Yesu yuko peke yake na wanafunzi wake wameenda mjini kununua chakula.
Yeah.
Walienda kununua chakula, hela walipata wapi? Kwenye mfuko wa nini? Wa sadaka. Nani alikuwa anatoa mle? Ni lile kundi lilikuwa linamfuata. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe huwezi kwenda mbele za Mungu mikono mitupu. Wakati mwingine tunajilaumu kufanikiwa na baraka. Je, wewe unamtolea Mungu? Sadaka unatoa ndio, lakini zaka unatoa? Sehemu ya 10 unatoa? Fungu la 10 unatoa? Fungu la 10 utoi? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya. Wangapi wanafanya kazi? Saa zile vidole vilitoka vingi kwa sababu hii wanaogopa kunyosha vidole. Mnaofanya kazi, wewe mimi sikutaji, lakini wewe unajua unayefanya kazi, unapokea mshahara kwa mwezi, unajua mwenyewe unapokea shilingi ngapi. Je, unatoa sehemu ya zaka, fungu la 10, asilimia 10 ya kipato cha hiyo ujira wako kumtolea Mungu, unatoa? Sasa kwa mfano kama Israeli walivyokuwa wanalima, walivyokuwa wanachunga mifugo yao, kwamba inavyobarikiwa, halafu hawakumbuki kumtolea Mungu sehemu ya 10. Hivi Mungu ataangalia ile mifugo? Ataangalia ile mashamba? Ataangalia ile nyumba? Hawezi kuiangalia. Kwa nini? Lina faida gani? Wewe kama umeokolewa, Mungu aone faida ya kuokolewa kwako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haya, aya nyingine imetuambia twende wapi?
Wakorintho wa kwanza 9:13.
Haya, tusome wote. Korinto wa kwanza 9.
13.
Haya, tusome 13. Korinto wa kwanza 9:13. Korinto wa kwanza, fungua hapo ulipo, soma hiyo. Korinto wa kwanza 13 mpaka ngapi? 14. Si ndio?
Amen.
Haya, mimi nasoma sasa. Tuisikilize kwenye microphone. Panasema hili limeanzia mstari wa 7. Lakini tusome kwanza hii alafu mimi nitakuja mstari wa 7. Mstari wa 13 nasema, hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi, oh. Wale wazifanyao kazi za wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale waihudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu.
hekaluni,
14. Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubiriwe Injili wapate riziki kwa hiyo Injili.
Amina. Amen.
Umeona?
Amina.
Amen.
Umeona?
Amen.
Amina.
Sasa riziki utaipata wapi? Kwamba wewe unayehubiriwa, haleluya, ndio unatoa hiyo sehemu,
Amina.
Amen.
unaleta mbele za Bwana,
Za Bwana.
Za Bwana.
mbele za Bwana, ili huyo mhubiri, ili huyo anayetumikia Injili apate riziki yake katika kazi anayoifanya.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umeelewa mpaka hapo sasa?
Amina.
Kwa hiyo mpaka hapo, je, kuna muhimu wa kutoa?
Ndio.
Ukisoma maandiko, Waisraeli walipewa hayo, wakifika mahali hawakufanya hivyo. Makuhani wakakimbia wakaliacha hekalu. Hivi mchungaji akimbia kanisa, kuna ibada tena? Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa tuanzie mstari wa 7 sasa. Hiyo hiyo 9. Mstari wa 7 unasema hivi. Mstari wa 9. Askari gani? Mstari wa 7, sura ya 9 mstari wa 7. Askari gani? Tumeiona wote?
Amen.
Ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe? Yupo eh? Eh?
Hapana.
Yaani hivi mtumishi wa Mungu anamtumikia Mungu kwa gharama zake yeye? Hapo thamani ya Mungu haitaonekana. Hakuna askari anaenda vitani kwa gharama zake mwenyewe, bali anaenda vitani kwa gharama za yeye aliyempeleka. Hivi askari anajipigania mwenyewe? Eh? Tuambizane. Hata kama ni majambazi wametokea mtaani, eh? Hata polisi asikie kuna mahali majambazi wamevamia, anakwenda mpaka nini? Nyinyi mnaojua mpaka nini?
Amina. Mpaka mpaka
Eh? Eh? Jamani. Haya, wanajeshi kwamba nchi imevamiwa.
Amina.
Si ndio?
Amen.
Wanajeshi ambao wana mafunzo ya kivita kwa ajili ya kuitetea taifa.
Amina.
Sasa nchi imevamiwa.
Amen.
Na waulize swali, anaenda kupigana mwenyewe?
Hapana, amen.
Kitu gani kinachomfanya aende kupigana?
Sapota.
Eh?
Atapewa
Mpaka aamuliwe na mkuu wa majeshi na amiri jeshi mkuu, mpaka rais atie nini?
Amina. Wa majeshi. Amen.
Idhini pale kwamba wanajeshi wangapi, panahitajika vifaa vingapi, anaorodhesha gharama za vifaa na anaorodhesha huduma yao ya chakula,
Amina.
kwa sababu silaha hanunui mwenyewe, vifaa hanunui mwenyewe, magari hanunui mwenyewe, chakula hanunui mwenyewe, madawa hanunui mwenyewe. Kinachonunua ni nini?
Amina.
Serikali ndio inamtuma nenda ukapigane.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Na ndio maana Biblia inasema hatujihubiri wenyewe bali ni Kristo. Yaani Kristo ndio anayekutuma.
Amina.
Hata mtu aliyetuma na Kristo kila anapoenda anamsikiliza Kristo anasema nini? Bwana umenituma, lakini mbona hapa mahali?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni askari gani anaye vitani kwa gharama zake
Mwenyewe.
Mwenyewe.
mwenyewe? Yaani hivi unajua wengine Wanajivuna, wengine wanajivuna kwa sababu hao wachungaji wengine, kwa sababu wao wana miradi, kwa sababu wao wana biashara, kwa sababu wanafanya kazi, wanapokea mshahara, si ndio? Ni sawa kwamba Mungu anataka mtumikie na mali yako, lakini habari ya kuliendesha kanisa Mungu mwenyewe ndio anayelishughulikia. Ndio maana wengine hufika mahali wanasema kanisa langu hili, anajimwambafai mle ndani. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Anakwambia sikiliza, wanasema kwani wewe ulipokuja hapo ulikuja na nini? Nini ulichokileta hapa? Si vitu vyote ni vyangu mwenyewe, si ndio? Hapana, vitu vya kanisani ni sehemu ya mchungaji na washirika wake, ni vitu vya kanisa.
Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Mimi natumika leo, niko hai, nikifa watoto wangu hawatachukua vitu hivi. Ni mali ya kanisa, ni mali ya kanisa.
Ya kanisa. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mstari wa 8 unasema, mstari wa 7 ule ule unasema mbele pale, unasema hivi: ni nani apandaye mizabibu asiyekula katika matunda yake? Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi?
Amna.
Je, ninanena hayo kwa kibinadamu au Torati nayo haisemi hayo hayo? Tumesoma Torati kule, atumikiaye madhabahuni hula vya, atumikiaye hekaluni anakula vya, si ndio?
Madhabahu na hekalu.
Ndivyo Torati ilivyosema.
Amen.
Amen.
9 inasema, kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa, usimfunge kinywa ng'ombe apulapo nafaka. Mnajua kupula?
Amina.
Eh? Kupula ni kupiga piga.
Amina.
Yaani wakati walipokuwa wanavuna shairi au ngano au zile kunde, wanapozivuna sasa walikuwa wanachukua ng'ombe, yale magari ya kukokotwa na ng'ombe yale, wanayapitisha kwenye zile kunde kuzikanyaga kanyaga ili ziweze kufanyaje?
Amina. Amina. Amina.
Ziweze
Kusagika.
kusagika, kupukutika,
Kupukutika.
zijipukutishe zile kunde. Haleluya!
Amen.
Lakini wakati huo huo yule ng'ombe anapopita pita kukanyakanyaga, mdomo wake usimfunge, anapotaka kuokoteza kitu wewe usimzuie.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umesikia hapo? Alafu anakuambia hivi, je, hapo Mungu angalia mambo ya ng'ombe au yamkini anena hayo kwa ajili yetu? Unaona, maana kwamba hivi kama kanisa ni kundi, ni zizi, na mchungaji ndio mchungaji wa kundi hilo. Je, mchungaji hastahili kula sehemu ya kundi hilo? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Je, mkulima alime shamba halafu aone mazao yanaenda kule, yeye asipate sehemu ya mazao yale? Haiwezekani. Kwa hiyo wanaosema hakuna kutoa zaka, hakuna kutoa hiki na kile, hao kwanza ndani yao wana roho ya uasi.
Amina.
Ndani yao hawapendi kumtolea, hawapendi kumtolea Mungu.
Mungu.
Na kumtolea Mungu ni kutii, maana yeye alitoa kwanza na sisi tunafuatia baadaye.
Amina.
Kama yeye alitoa, kwa nini wewe usitoe? Ina maana wewe unachokipata ndio bora kuliko cha Mungu? Je, Mungu angezuia jua? Je, Mungu angezuia mvua? Je, Mungu angezuia hewa?
Usingepata.
Eh?
Usingepata.
Je, Mungu angezuia pumzi yako?
Kufa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mstari wa 10 unasema, au yamkini anena hayo kwa ajili yetu? Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu, kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, na yeye apulaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Unajua kulima Yaani mkulima amelima, sasa yale mavuno ya yale mashamba, kwamba anategemea kupata mavuno katika kile alicholima.
Amina.
Lakini wakati umevuna kama mpunga, kama ulezi, kama ngano, kama mahindi, shamba lako ni heka 2, shamba lako ni heka 3 au heka 10.
Amina.
Swali linakuja, utavuna peke yako?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Unaleta wavunaji.
Kuna.
Je, wale wavunaji watavuna bure?
Amina. Hapana.
Yale mahindi wakati wa kupiga piga ili kuyajaza kwenye magunia, utapiga peke yako?
Hapana.
Si ndio? Utaleta, utaajiri watu ambao anasema ndio wapurao nafaka.
Amina.
Sawa?
Amen.
Sasa anapopura ile nafaka, maana yake kwamba mmepatana, anatakiwa apate sehemu ya nini?
Sehemu
Sehemu ya ujira katika hiyo anayofanyia kazi.
fanya
Sasa wewe mfanyishe kazi alafu aondoke
ujira.
atakavyonung'unika. Si kunung'unika tu peke yake, na kukutangaza vibaya.
Amina.
Utachafuka mtaani. Haleluya. Sasa huyu
Amen.
Amen.
anayemzungumzia mkulima huyu sio mwingine, ni mtumishi wa Mungu.
Amina.
Anayemzungumzia huyu anayepura sio mwingine, ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Angalia pale chini panasema mstari wa 11. Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini?
Hapana.
Hebu niambie wewe, kipi cha thamani hapa? Niambie wewe, kitu cha rohoni unachopandiwa wewe, haleluya,
Amen.
Amina.
na kile unachokitoa wewe kwa ajili ya mwili, ni kipi cha thamani?
Cha rohoni.
Cha rohoni,
Amina.
sio fedha. Fedha yako sio thamani, haleluya, bali ni cha rohoni kinachoweza kuokoa roho yako.
Amen. Amen.
Sasa na mimi ninapotoa cha rohoni kwa ajili yako, na mimi nipate cha mwilini, ili niendelee kutoa, ili niendelee kukua, kukula, kuvaa, niishi vizuri.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ngoja nikwambie, mchungaji au mtumishi wa Mungu yoyote ambaye kama anasimama mbele yako hana mavazi mazuri, mtajisikia
Vibaya.
eh?
Vibaya.
Mchungaji, mtumishi wa Mungu yoyote anayekuhudumia wewe, ambaye ndio unayapata mambo ya Mungu, Bwana Yesu apewe sifa, alafu anakaa mahali pa hovyo hovyo, wewe unajisikia
Amen.
Vibaya.
Vibaya.
eh?
Vibaya.
Mchungaji, mtumishi wa Mungu, huyu ni mtumishi, Bwana Yesu apewe sifa, ana kiatu kimelika upande, wewe kwanza utajisikia kukaa mbele yake?
Amen.
Hapana.
Ndio maana unakuta wengine wanachagua, akiingia akikuta hapa mandhari sio huyo, anakubali kwenda kukaa mahali ambapo hapana neno la ukweli, lakini pana mandhari nzuri.
Nzuri.
Kuna watu na majumba ya ibada wameweka na mikondo ya maji inazunguka, oh, wameweka na AC, si ndio?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Basi anajisikia pale, wameweka na nini? Wameweka na TV ndani, anajisikia. Wameweka na vimulika mulika vinamulika mulika, basi yeye anajisikia. Lakini haya yote yamefanyika
Pesa.
hivi ni bure?
Hapana.
Kanisa haliwezi kuendelea, haliwezi kufanikiwa, haliwezi kupiga hatua ya maendeleo kama watu wake sio watoaji.
Amina.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wanaona hivi vitu vyote tunavyoviona hapa hivi ni mioyo ya nini?
Toaji.
Kama mioyo ya utoaji isingekuwepo hakuna, visingekuwepo.
Amina.
Unaoona uzuri wa hapa na huko juu, hiyo ni mioyo ya nini? Ni mioyo ya utoaji.
Utoaji.
Sasa nakuuliza wewe mtu wa Mungu, unatoa zaka yako? Unatoa fungu lako la 10?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Juzi tumepata hii.
Mwenyewe simama huko juu. Wewe mwenyewe simama huko juu. Simama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeiona hii.
Amina.
Tuna miaka mingapi bila kuwa na hii? Lakini leo imefanyaje?
Imekuja.
Imekuja bure.
Hapana.
Si tunaomba Mungu tupatie hivi. Kwa hiyo vinatoka kule dukani vinakuja wenyewe vinaingia.
Hapana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni pesa hii. Ni moyo wa utoaji. Milioni hii hapa ni gitaa ambazo ni bora zaidi. Ni 600,000 kila moja. Ni za umeme, hebu piga na mimi nionekane. 1,200,000. Haya, mnajua zimekujaje? Ni moyo wa kutoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutaweza kwenda mbali, hatutapata maendeleo kama sisi wenyewe tuna mkono wa birika. Kwa ujumla hapa mnafanya kazi, mpo wengi tu mnaofanya kazi na mnaofanya biashara na mnaopata hela 150,000, 30,000, 40,000, 20. Yaani kama wote mngekuwa na moyo ule wa kutoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tungepiga hatua. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakushauri kuanzia leo, jifikirie. Jifikirie. Haleluya.
Amen.
Jifikirie. Na katika kutoa si lazima tu utoe zaka au sadaka. Kingine unaguswa zaidi ya zaka. Unaguswa zaidi ya nini?
Ya zaka.
Kwamba natakiwa kuna kitu fulani pale kanisani kinahitajika. Yaani hata kama wewe usipoleta kwangu moja kwa moja, kama ni kwa mtumishi wa Mungu, wewe itoe ndani ya kanisa. Sababu hata na mimi nitajisikia fahari pia.
Amina.
Umewahi kuugua? Mchungaji anakula nini? Mchungaji analala. Unajua hata anapolala mchungaji unajua. Sasa unaweza kuona tu pengine hapa ndio amependeza, kwa hiyo pengine anapolala hapa fai. Siku moja walikuja watumishi fulani kwa mtumishi mmoja mzee wangu yule Dudu aliyewahi kujaga hapa. Kitu ambacho nilikiona cha ajabu sana, hakijawahi kutokea, sijawahi kuona. Kuna watumishi walikuja kutembea, ni watu wa nje, wageni, wazungu. Yule mzee alikuwa ni mwimbaji mzuri sana, alikuwa anaimba sana na alikuwa anajitoa mno, alikuwa anatumika kweli kweli yule mzee, na ana moyo wa utoaji kweli mzee Dudu. Sasa siku hiyo wametembelea, wamekuja eneo lake, wamefanya huduma pale ya Injili. Unajua watu wawili wakatokea, yani wazungu wale, wakasema tunataka kujua anakokaa huyu mtu wa Mungu. Watu wengine wanataka kuleta figisu, tunataka tukaone anapokaa.
Anapokaa.
Wakaenda. Alikuwa anakaa kwenye nyumba ya manyasi, kule inaitwa makuti, nyumba ambayo kwenye matofali ya Mabichi, haina plasta, haina sakafu chini, haina madirisha, ipo yani kama tu ya mganga wa kienyeji. Unajua, wakasema tunataka tuone anapolala. Wakaingia mpaka chumbani kwake. Huyu mtu anayefunika, huyu mtu anayehudumu, huyu anakaa kwenye nyumba ya manyasi. Hebu tukaangalia anapolala. Unajua wenzetu wanamthamini sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si wazungu tu, hata hapa hapa yako makanisa ambayo waumini wanamthamini sana mtumishi wa Mungu. Wanaangalia, hebu tuone mchungaji anakaa wapi, hebu tuone mchungaji wa mtumishi wa Mungu huyu. Maneno ni mazuri yote anayetufundisha haya, kumbe anakaa kwenye kigoda, kumbe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu wanafika wanamletea mtumishi wao seti za sofa, wanambadilishia. Si kwamba nasema nyinyi mfanye hivyo, bali nafundisha ili uone watu wanavyomthamini mtumishi wa Mungu. Na waambieni ukweli, kwa nini nchi za Afrika hazipigi hatua kiuchumi, hazipigi hatua kimaendeleo? Kwa nini nchi za Ulaya za wazungu zinaendelea? Unajua sababu yake kubwa? Wameshika neno la Ibrahimu la kutoa, ni watoaji. Na Bwana Yesu amesema heri kutoa kuliko kupokea, kwa sababu unapotoa ndio unabarikiwa. Kwa tusijilaumu kwamba hatuoni baraka, tuone mafanikio wakati. Sikiliza, si kwamba ufanyi, unafanya, lakini eneo lingine umelisahau, ulifanyi. Kuna bahasha ziko pale za zaka. Haleluya.
Amen.
Ziko pale bahasha za zaka. Niseme hivi, kila mmoja angalie bahasha yake pale. Kuna wengine hapa hawataziona bahasha zao, na kama ipo ina miaka 2. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama yani mtumishi wa Mungu ni wa kumthamini. Ni wa kumthamini. Na huwezi kumthamini mtumishi wa Mungu kama humpendi Mungu. Haiwezekani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi yule mzee siku bwana hazikupita. Yule mzee yule siku hazikupita bwana, akapata limgodoro hilo na likitanda hilo, na baadaye wakamwambia sasa tunakujengea kanisa zuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiukweli mimi kama mtumishi wa Mungu nina kitu cha kujivunia kwenye hili kanisa mbele za Mungu. Nafundisha haya si kwa habari ya kwamba hamfanyi, ila kuna baadhi ya wengine hawafanyi. Lakini kwenye moyo wa kutoa kwa kuchangia katika kazi ya Mungu, kwa kweli kama tungekuwa watu 100 au 200 ingelikuwaje? Tungekuwa na gorofa hapa. Hey. Ningekuwepo hapa. Kuna yule jamaa mmoja aliniambia, mchungaji. Waliniambia, mchungaji, mimi bwana nina moyo wa utoaji sana. Sio kama sisi. Sisi tupo huku lakini hatuwezi kutoa. Tukiweza kama kuchangia pale tutatengeneza kihamsini, kihamsini, kihamsini. Lakini nyinyi makanisa mnajenga wenyewe. Mnajenga wenyewe. Kwamba haya tuliyofanya hayatoshi, tunataka tufanye zaidi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumepata gitaa, Mungu ashukuriwe. Haleluya. Na haya ni maandalizi ya kutoka nje.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumepata spika, Mungu ashukuriwe. Lakini nini zile drums ziko njiani. Haleluya.
Amen.
Ziko wapi?
Njiani.
Ziko njiani.
Tunataka kanisa lipige hatua, sisi wenyewe tupige hatua, mchungaji apige hatua. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi nyinyi mnataka mimi mchungaji nikae kwenye nyumba ya kupanga mpaka lini? Hamuugui kwamba mchungaji akae kwenye nyumba yake mwenyewe? Kuna nani ambaye anayekuja kusema hivi, mchungaji, lini kodi yako ya nyumba lini? Hakuna mtu aliyewahi kujitokeza. Alafu anataka kuuliza, sasa zile sadaka zetu zinaenda wapi? Hivi mimi kodi ya nyumba nalipia nini? Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zitalipia kodi ya nyumba. Mkijenga nyumba yake zitafanya kazi nyingine. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kweli. Mchungaji anatakiwa bwana ale vizuri, vae vizuri. Unakumbuka Mungu anamwambiaje Haruni? Hivi nimekupa wewe na watoto na binti zako wale.
wako
Sasa usije ukasema hivi, mama mchungaji, sadaka zetu zile. Mchungaji, sadaka zetu zile. Wewe sio za kwako, za Bwana. Haleluya. Mchungaji anakula kwa nani? Anakula kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukisema hivyo, hiyo roho ikatae. Hiyo roho ni laana. Hiyo roho itakuletea mapigo. Hiyo roho itakuletea uasi. Hiyo roho itakuondoa kanisani. Hiyo roho itapandikiza wengine mbegu mbaya. Itawaharibu wengine. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tumeona kwamba hata Yesu Bwana amesema mtendakazi anastahili Posho yake.
ujira wake.
Mtendakazi anastahili ujira wake. Atumikaye madhabahuni hula vya Atumikaye hekaluni anakula vya Na Bwana naye ametuamuru, naye anayehubiri Injili apate riziki katika hiyo.
madhabahuni. hekaluni.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa nyinyi hamtaki tupate riziki? Eh? Nataka upate riziki. Eh? Angalia. Angalia saa yangu ina mabaka mabaka, imeingia mpaka ukungu. Yaani hata mnapomsalimia mchungaji hata hamumchunguzi. Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Barikiwa wale waliomletea mchungaji suti, Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen. Mungu awabariki. Si kwamba mlimtolea mchungaji, mlimpa Bwana. Mlimpa Bwana. Kwa hiyo ule moyo uendelee kuwepo. Lakini shetani akishagundua una moyo wa kumtolea Mungu, anakuletea mahubiri mengine ya kukupandikizia ili usifanye hivyo. Hizo ni roho za wivu. Shetani ameziweka juu yao ili kwamba mtu huyu asiwe akapata hiki au kile. Lakini unapotoa unamtolea nani?
Bwana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na mimi maandiko yananiambia nakula kwa nani? Nakula kwa Bwana. Lakini na wewe unakula? Si ndio?
Amen.
Wewe unakula kwa Bwana kupitia nini?
Mchungaji.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini tusifurahiane wote? Kwa nini wote tusichekelee? Kwa nini wote tusishangilie? Kwa nini uwe na wivu? Au kwa nini mimi mchungaji niwe na wivu wa mafanikio ya mshirika? Lakini mafanikio ya mshirika ndio utukufu wake. Nataka kanisa lote liwe na mafanikio. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kanisa muwe na kipato kizuri. Maana mkiwa na kipato kizuri na kanisa litaendelea. Na kanisa litapiga hatua. Kanisa litakuwa na sura nyingine. Uone sasa hivi tuna sura nyingine. Tulikuwa tuko hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ule moyo wa kumpa Bwana, usikubali roho nyingine iuondoe, iunyang'anye.
Amen. Amen.
Kataa na upinge kabisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwani ni nani hapa hapati shilingi 20,000 kwa mwezi? Anyoshe kidole.
Nyosha kidole ambaye wewe upate shilingi 20,000 kwa mwezi. Nyosha kidole. Hayupo anayekosa 20,000 kwa mwezi. Hayupo anayekosa. Hata katika shilingi 20,000 kwa mwezi unatoa shilingi ngapi?
2,000.
2,000 fungu la kumi. Maanake nimesema 20,000 ni kiwango cha chini, lakini mnapata zaidi ya hiyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Toa sadaka. Toa michango. Umenisikia? Naomba nisikilize. Toa sadaka, toa michango, lakini nguvu yoyote usiondoe fungu la kumi.
La kumi.
Fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nirudi ya mwisho. Nafunga Malaki ile 3. Malaki ile sura ya 3. Ile Malaki sura ya 3. Sura ya 3. Mstari wa 7. Malaki sura ya 3 mstari wa 7. Toka siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Hapa Bwana anawaambia Israeli, anawaambia nirudieni. Unaona? Yaani kama ulikuwa utoi, kama ulikuwa hujui, sasa maana yake ni kwamba unataka umrudie. Na kumrudia maana yake katika kutoa, kutimiza hiyo maagizo ya Bwana. Anasema nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ndio zile ambazo utoi. Unapokea mshahara 300,000, unatakiwa utoe 30,000, utoi. Unapokea mshahara 200,000, unatakiwa utoe 20,000, utoi. Haleluya. Unafanya biashara unapata faida ya 100,000, unatakiwa utoe 10,000, utoi. Na zaka unatakiwa utoe si kwa kufikiria, yaani utoe sehemu ya mapato yako. Yaani sio unachukulia chukulia tu kwamba hivi kama Vasco umetengeneza magari, umelipwa sehemu yako ya mshahara wako, fungu lako umepata 300,000 hii, ambaye katika mgawanyo mliogawania umepata 300,000. 300,000, kumbuka 30,000 mpe Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umefanya biashara, umepata faida ya shilingi 20,000. Kumbuka kuweka shilingi 2,000 zaka kwa ajili ya Bwana. Sio unakuja pale kwenye hela, umeona ziko pale, halafu akili inakwambia, leo chukua shilingi 5,000 katoe zaka. Kwa sababu unaweza ukajiibia mwenyewe. Na Mungu hataki ujiibie. Utoe kilicho sahihi, cha kweli. Haleluya.
Amen.
Wengine mnapangisha nyumba. Ukishapata kodi ya nyumba, kabla hujatumia kufikiria madeni, unaangalia 600,000 hii ya kodi ya nyumba, shilingi ngapi unatoa? Pembeni 60,000. Haleluya.
Amina.
Umeuza kitu cha 10,000 ukapata faida shilingi 20,000. Weka 2,000 yako faida ile, fungu la 10, sehemu ya mapato yako. Sasa kuna wengine nikasikia, na hata leo ndivyo wanavyosema kwamba hivi, ni bora nitoe zaka nikampe yule ombaomba kule barabarani. Kwani Mungu amesema umpelekee kule? Peleka mahali kule kalisha nini? Jina lake. Mahali ambapo wewe unahudumiwa kiroho. Kwani yule unampelekea yeye ni kuhani?
Yule unampelekea ni mchungaji, anafanya kazi ya kuhubiri injili yule? Eh? Yule ni maskini, yule ni ombaomba, yule ni muhitaji. Kwako wewe unatakiwa ufanye tendo la hisani, tendo la wema, la utu wema, lakini tendo la zaka si la ombaomba. Sawa? Tendo la zaka ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu wako unayemwabudu. Kwani anayeombaomba pale anamwabudu Mungu wako? Eh? Yule si muhitaji? Anaomba huruma za watu zifanyaje? Sasa na wewe kama una huruma ndio unaweza kwenda kufanyaje? Lakini si eti upo kanisani unahudumiwa kiroho, unapata huduma za kiroho, eti hutaki kutoa zaka, bwana nikampe yule. Wewe umelaaniwa. Haleluya.
Amen.
Si amesema hapa? Amesema hapa mstari wa 9. Anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani. Sikiliza mstari wa 10. Anasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijali. Katika nyumba ya Mungu ni nini? Si kanisa?
Amen.
Na katika kanisa hicho chakula kinachokuwa humo, wanani wanaokula? Tumesoma kule ni watumishi wa nani? Sasa hakipo chakula, wanakula nini? Haleluya.
Amen.
Hakipo sasa chakula. Haleluya.
Amen.
Anasema mkanijaribu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Anasema sitawafungulia. Kumbe ina maana kuto kufanya hivyo unafungiwa nini? Yale madirisha yanafungiwa. Anasema mbingu yako iliyo juu yako itakuwa chuma, na nchi iliyokuwa chini ya miguu yako itakuwa shaba. Haleluya.
Amen.
Geukie jirani yako, mwambie wewe unatoa zaka?
Unatoa zaka?
Fungu la kumi unatoa?
Fungu la kumi unatoa?
Unapouza maandazi unatoa fungu la kumi? Kazi yoyote unayofanya unajipatia kipato. Wakati mwingine mnajifungia wenyewe zile baraka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni heshima mbele za Mungu. Mtumishi wa Mungu anapotoka anaenda kula vizuri, anaenda kukaa vizuri, anavaa vizuri, anavyotembea mbele za watu, hata wewe ukisema kwanza, unajua huwezi kumtambulisha mchungaji wako mbele za watu kabla hujaona unadhifu wake. Yaani sikio kama amevaa ovyo ovyo, sidhani kama utamtambulisha. Mimi nakwambia utamkwepa kia aina aina. Lakini Bwana amekuja mbele yako, amevalia vizuri, amepiga tai yake, amekuwa safi. Kwanza, yaani kabla tai, unajua huyu ni mchungaji wangu. Si ndio? Kama hivyo alivyovaa, hebu simama hivi. Kama hivyo alivyovaa hivi, utaacha kumtambulisha kwamba huyu ni mchungaji wangu? Si amependeza?
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata siku moja naamini kuanzia leo mtaniletea hata shati nyeupe mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nionekane kwamba unajua sisi ni maafisa. Ni maafisa wa Mungu. Lazima tuwe watanashati.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hata nani Cletus biashara yake ya vipodozi ile ananikumbuka kwenye perfume. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Ninajua wengi mnanipenda sana. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen. Lakini hamnipendi bure kwa sababu na mimi Mnanishuhudia kwamba nimekuwa mchungaji mzuri, si ndio?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tusimame. Juma lijalo.